Mzigo unaanza, kuna mshikaji hapo anaitwa Somto. Siku hiyo alikuwa anazungumza na baba yake anaitwa Amaechi. Baba alikuwa anamlazimisha kumuoa mwanamke ambaye yeye hamuhitaji. Akawa anamwambia nilishamwahidi rafiki yangu kwamba utamuoa mwanae wa kike. Sasa hao masuala ya kubadilika sasa hivi siwezi kuyaelewa, inabidi tu ukubali kumuoa. Mshikaji akawa anapinga, anasema mimi sina feeling naye, nitamuoaje mtu aina hiyo? Akaambia feeling zitakuja tu baadaye, lazima ukubali kumuoa yule mwanamke kwa sababu tulishawaahidi na yeye mwenyewe pia ulimwahidi yule mwanamke kuwa utamuoa. Akaambia kipindi kile baba nilikuwa mtoto. Akaambia hapana, hakuna cha utoto, wewe ulishatoa ahadi inabidi utimize. So mshikaji akawa anakataa. Mzee akamwambia kama hutaki kumuoa basi itabidi usahau kila kitu kinachohusiana na familia hii, yani hautopata urithi, hautopata chochote na humu ndani kwangu uondoke. Mshikaji akaambia baba, kwa hiyo unanitisha? Akaambia sio nakutisha, nakupa onyo. Jamaa akasema okay sawa, acha iwe. Akaenda ndani pale akachukua begi lake, dada yake huyo Maria akawa ameingia hapa, anaambia kaka unaenda wapi? Akaambia niache, ninapoenda napajua mimi. So akachukua begi lake pale, alivyotoka hapo nje anataka kuchukua funguo ya gari, mzee akawa anamkatazia, anamwambia hapana, yani wewe unaenda kama ulivyo, kwa sababu hivyo vitu vyote ambavyo unataka kuvichukua ni mimi ambaye nimevitengeneza na nimevitafuta, kwa hiyo huna mamlaka ya kufanya chochote. So baada ya pale mshikaji akasema it's okay, naondoka. Kwa akaondoka pale, dada yake anamfuata anamwambia kaka kaka, lakini mshikaji hakusikilizi. Bora aondoke kwenye mjengo wa mzee kuliko kumuoa mwanamke ambaye hamuhitaji. Baadaye tunamuona huyo dada hapo anaitwa Ruth. Sasa yeye alikuwa anaishi na huyo mdogo wake anaitwa Bimbo. Mara zote yeye ndo ambaye amekuwa akitafuta, na hiyo nyumba ambayo wanaishi hapo walikuwa wameachiwa na mama yao, yani kama sehemu ya urithi. Sasa siku hiyo anaingia ndani anamkuta huyo mpangaji yupo ndani na mdogo wake. Akaambia unafuata nini hapa chumbani kwangu? Akaambia si nipo namfundisha mdogo wako baadhi ya mambo. Kwa hiyo umeshindwa kumfundishia nje mpaka ukae naye chumbani, na nilishakwambia sitaki kabisa uwe karibu na mdogo wangu. So akamtoa kimkuku mkuku pale, alafu akamwambia naomba uhakikishe kwamba ikifikia kesho unanipa kodi yangu, maana kila siku umekuwa ukinizungusha kodi ulipi, alafu unataka kuniharibia mdogo wangu bila sababu, nishakwambia. So akampa na mkwara pale. Narudi hapo mgawani, tunamwona huyo dada hapo anaitwa Ruth. Yeye alikuwa anauza mgahawa, lakini pia alikuwa na mjengo ambao umeachiwa urithi, yeye pamoja na mdogo wake anaitwa Bimbo. Sasa mshikaji baada ya kutoka kule nyumbani alilala hotelini usiku mmoja, alafu hela alivyokata. So siku hiyo amekuja hapo kwenye huo mgahawa kwa ajili ya kula chakula, lakini akawa anamuuliza huyo dada, vipi hapa nitapata wapi sehemu ambayo pana makazi yani? Akamwambia oh, unataka kupanga chumba? Maeneo haya vipo. Akamwambia lakini mimi pia nina nyumba ambayo naweza nikakupangisha. Ah, sawa. Akamwambia kwa unatokea wapi? Jamaa akasema mimi ni mwanasheria, nimemaliza chuo, kwa hiyo ndo na aso aso nimekuja mjini kutafuta maisha. Huyo dogo pembeni hapo Bimbo akasema wewe mwanasheria, hey, na mimi napenda kuwa mwanasheria sana. Dada huyu mlete nyumbani bwana, mlete nyumbani, awe sehemu moja na sisi kwa sababu nitajifunza vitu vingi kutoka kwake. So baada ya mazungumzo ya hapa na pale, dada akakubali kumchukua mshikaji na kumleta mtaani. Chumba hicho ambacho ameingia hapo kulikuwa na mpangaji ambaye ametoka muda sio mrefu. So akampa na pesa kwa ajili ya kodi, na mwisho wa siku wakaelewana, jamaa akaanza kuishi hapo. Tunarudi hapo nyumbani, tunamwona dada yake. So mtu anaongea na mzee, anamwambia baba, ulichofanya sio vizuri, wewe ni mwanao. Akaambia ni mwanangu kweli, lakini hanisikilizi. Kwa hiyo acha aende akasafe kule, vile ambavyo ataona maisha ni magumu, basi atarudi kwangu na kuomba msamaha. Lazima akubaliane kufanya na kile ambacho mimi nakihitaji. So dada akaondoka kwa hasira pale. Sasa baadaye tunarudi mgawani hapo, unaona huyo jamaa amekula lakini hataki kulipa. So huyo dada Ruth akawa anasema nilipe pesa yangu. Ugomvi ukawa umetokea pale, mshikaji akawa anatumia advantage kwamba dada ni mdhaifu, si unajua, akawa anataka kumzidi nguvu. Sasa kwa bahati nzuri huyo mshikaji so mtu alikuwa karibu, so akaenda pale akamtetea dada, na mwisho wa siku wakawa narudi kutoka mihangaikoni, kwa sababu alikuwa amempitia kwenye mgahawa wake. So ametoka pale mihangaikoni, afika hapo njiani wanakutana na yule mshikaji ameleta wanaye kwa ajili ya kumdhuru. So jamaa akampiga kitu cha sehemu za siri. Baadaye jamaa akawa amedondoka pale, alafu kuna mshikaji mwingine akawa amekuja amewasaidia. Usiku wa siku hiyo dada akawa amekuja kwenye chumba cha mshikaji na kumwambia kuwa nashukuru sana kwa ulivyonipambania pale. Akaambia hapana, ningefanya vile kwa mtu yoyote yule, kwa sababu niliona unaonewa, ndio maana nikaamua kupigana ili uweze kuwa huru ama usizuriki. Siku nyingine hapo asubuhi mshikaji akawa anaenda kutafuta kazi, kwa sababu ndo maisha yameshaanza hivi, nyumbani ameshakataliwa, inabidi atafute kazi kwa ajili ya kuendelea kuishi, kwa sababu hata kodi ambayo ametoa sio kubwa. So amekutana na huyo jamaa hapo, akaambia bwana, unanikumbuka? Ah, wewe nikumbushe ba. Wewe jana nilikusaidia ukiwa na ule demu wako yule mweupe mweupe, nilikusaidia kumpiga yule jamaa alikuwa anataka kuwazuru pale na washikaji wenzake. Akaambia ah, okay sawa, basi nikusindikize. Unaenda wapi? Naenda utafuta kazi. Ingia kwenye gari nikupeleke sehemu unayoenda nikufikishe, kwa sababu mimi pia naelekea huko huko. Kwa pale akawa amempa lifti. Baadaye saa jamaa akawa amekuja mgawani kwa dada hapo kwa ajili ya kula, lakini huyo Bimbo akawa amerudi shule huko na taarifa nzuri, naambia dada, nimefaulu, inabidi niende chuo. Pale akawa wamempongeza, kinyewe kimefurahi sana. Sasa usiku wa siku hiyo dada yupo zake hapo nje anaomba, anasema sijui kama unanisikia mama yangu, lakini maisha yamekuwa ni magumu sana. Mdogo wangu umefanikiwa kufaulu, inabidi aende chuo na pesa sina, sijui nitapata wapi, lakini na matumaini kuwa nitapata. Kwa hiyo nakuomba huko ulipo uniombee, najua unanisikia, huwezi kuongea na mimi tu, uniombee iweze kupita.
Kipindi kigumu. Kuwa mwanasheria ndio kitu ambacho alikuwa anakihitaji zaidi kuliko kitu chochote. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri, mshikaji Somto alikuwa anamsikiliza, anasikia kila kitu ambacho dada anazungumza. Sasa ikapita muda kidogo, mshikaji siku hiyo yupo zake ndani anazungumza na simu, au upande wa pili anamwambia vipi, mimi ni Somto, hivi ile scholarship ya baba bado ipo? Scholarship ya kampuni ya baba bado ipo? Akaambia yeye ipo. Basi kuna jina la kutumia hapa, hakikisha fanya ufanyavyo, lazima awe kwenye hiyo list, yani hilo jina uliweke kwenye hiyo list kwa sababu huyu mtu ana uhitaji sana, alafu ana nia sana ya kusoma, kwa hiyo naomba umsaidie jina lake liwepo. So mshikaji akawa amejaribu kusaidia familia ama kumsaidia dada na mdogo wake kwa namna hiyo, lakini hakuwa amejionyesha moja kwa moja, ingawa tu aliwaambia kuwa kuna scholarship ambayo inaweza ikamsaidia mdogo wako kusoma bila shida yoyote, lakini hakusema kama hiyo scholarship ilikuwa ni ya mzee wake. Sasa ikapita muda kidogo, tunamuona huyo dada hapo anaitwa Kikolomo, alikuwa ni rafiki yake Ruthi, lakini yeye alikuwa anapenda sana wanaume, yeye ni malaya. Sasa baada ya kumuona mshikaji akawa amevutiwa naye, hapo siku hiyo akawa amemletea chakula, anaambia nimekuletea chakula, unajua tangu nimekuona siku ya kwanza nafikiri wewe ni mwanaume mzuri, kwa nimekuletea chakula hapa uenjoy. Mshikaji akawa anasema kwa umepika kwa ajili yangu? Wewe nimepika, kwani kuna shida gani? Wewe mwanaume mzuri bwana. Mara akamwambia nashukuru sana, yani sikutegemea kama unaweza kufanya kitu kama hiki. Baada ya pale akachukuana akaenda hadi kwenye mgahawa wa Ruthi. Sasa hapo amefika hapo anaambia leo sina haja ya kula kwa sababu shoga yako ameniletea chakula kizuri sana amenipikia. Sasa huyo Ruthi akawa ameshangaa, anaambia umempikia huyo mwanaume? Eh, nimempikia, kwani kuna shida gani? Mwanaume mzuri, yani anavyoonekana tu hivi ni kama type yangu fulani hivi. Sasa Ruthi akanambia wewe huyu mwanaume usije ukamu manipulate. Mimi nakujua wewe kwa kutembea na wanaume zaidi ya mmoja ndani ya siku moja ni mambo yako. Huyu mkaka watu ni mstaarabu, usije ukamharibu. Akaambia hapana, wewe mambo niachie, yani mimi kwa ajili yake nitafanya chochote. Baada ya pale wewe mshikaji anaenda zake kutafuta kazi kama kawaida. Sasa kwa bahati mbaya anakutana na huyo jamaa mshikaji wake ambaye mwenye gari yule ambaye umeunda urafiki. Akamwambia vipi? Anaambia gari yangu haiwaki, sijui hata ina shida gani. Akaambia hebu acha nikusaidie. So akawa amechokoa chokoa pale, afu mshikaji akaenda kuwasha, so mzigo ukawaka. Akaambia wewe ilikuwa na shida gani? Ah, masuala tu ya terminal ya betri ilikuwa imeluzi kidogo, kwa nimekaza kaza hapo, lakini inabidi uende kwa fundi kwa sababu hiyo terminal imelika sana. Kamuone dadi marejeta pale akusaidia, au si? Sasa baada ya pale urafiki ukawa unazidi kunoga, yani unazidi kukua kati ya hao wawili. Wanazungumza, anamwambia bwana, maisha yapo hivi, kazi utapata tu. Sasa baada ya pale siku hiyo mshikaji amekuja hapo kwenye mgahawa dada, amekutana na huyo Kikolomo. Kikolomo anaongea sana, anamwambia leo bwana, nataka nikuombe kitu, yani nataka tutoke out, kuna party fulani hivi ambayo inabidi twende, ikiwezekana mimi na wewe, yani twende kama couple pale. Akamwambia vipi, utakubali kuja? Jamaa akamwambia sijajua kwa sababu sijapanga kwenye ratiba. Akaambia hapana, nakuomba uje. Sasa huyo Ruth akasema hebu muache bwana kaka watu, wewe mbona unamlazimisha sana, ameshakwambia ajui, kwa hiyo subiria kama atakuja au hatakuja basi utaona hapo hapo. Masala kumlazimisha lazimisha sio vizuri bana, unakuwa kama unamiliki mtu. Baada ya pale kidada ikawa kinaongea, naambia nakuomba sana uje na nini, alafu akawa ameondoka. Sasa Ruth akawa anamwambia yani wewe dada, wewe kimalaya sana. Kwa sasa unamwona huyo bimbo na rudi zake kutoka maeneo, amekuja hapa na furaha sana, anambia sister, huwezi amini nimepata scholarship. Akaambia umepata scholarship? Eh, kwa wanalipa kila kitu, yani kila kitu. Akaambia eh, wanalipa kila kitu. Dada pale akawa anasema asante Mungu, akapiga na magoti, akaambia kaka, omba chochote, omba chochote unachohitaji mimi nitakupa, yani omba chochote. Akaambia hapana, nyanyukeni bwana, msinipigie magoti hivyo. Akaambia Mungu tu amemjalia kupata, sio kwa sababu mimi nimehusika sana. Akasema hapana, wewe ndio umehusika na kila kitu. Akaambia basi sawa, kama utahitaji chochote basi wewe niambie, yani mimi hata kama unataka kukaa bure humu ndani kwetu, mimi hilo jambo nilipitisha kwa 100%, huna haja kunilipa kodi, umetoa msaada mkubwa sana. Sasa ikapita muda, tunarudi nyumbani kwa kina Somto. Siku hiyo yule mwanamke ambaye ibidi amuoe ama mzee wake ndo alikuwa anataka aoane naye, akawa amekuja nyumbani, anaambia ni kwa muda mrefu sasa nilikuwa nikipiga simu ya Somto simpati, kuna nini, mbona imekuwa hivi, amekuwa kimya sana. Mzee akasema unajua Somto kidogo tumekuwa na crash, yani tumeingia kwenye gogoro na ameamua kuondoka nyumbani, lakini kila kitu kitakuwa sawa, nataka nikuhakikishia hilo. Baada ya pale dada akawa ameondoka zake. Siku hiyo sasa dada amekaa na mshikaji hapo, akawa anajadili baadhi ya mambo. Mwisho wa siku sister akawa ameingizia, Ruth akawa ameingizia, anaambia unajua rafiki yangu mimi anakupenda sana. Akaambia ni kweli, naona hata mimi ishara ishara, lakini mimi simpendi. Akaambia kwa nini umpendi? Sio mzuri. Akaambia ni mzuri, lakini mimi simpendi tu, na moyo wangu upo kwa mwanamke mwingine kabisa. Akaambia mwanamke mwingine? Oh, mbona hujawahi kuniambia hilo? Nani huyo mwanamke ambaye ameuteka moyo wako? Akaambia yupo, lakini nimekuwa nikiogopa kumwambia. Kwa nini sasa unaogopa kumwambia? Kama unampenda mtu mwambie. Akaambia unajua naona kama atanichukulia vibaya na nini. Sasa baada ya pale sister akamwambia sawa, tutakutana kesho. Akawa anachukua viatu vyake anaondoka. Sasa jamaa pale ndo akatamka nakupenda. Sasa akawa ameshtuka, anamwangalia, akamwambia nakupenda kweli, yani tangu siku ya kwanza nimeonana na wewe, kwa kweli moyo wangu umekuwa hapo, yani nimeshindwa kabisa kujizuia, sijui nifanye nini, moyo wangu nakupenda sana, na kila nikijaribu kuzuia hii hali ndo kila siku mambo yanazidi kuwa mabaya tu, yani najikuta nakutamani, najikuta na kuhitaji sana uwe Kwenye maisha yangu. So sister hakuwa amejibu kitu pale, akaingia ndani, lakini amelala hapo mawazo tu, anamfikiria mshikaji eh, jamani, nimpe moyo wangu kweli huyu au anataka kuuchezea chezea? Huku anatabasamu, na tunaona kabisa ishara ya kutabasamu ni kwamba mambo ni mazuri. Siku hiyo tunamwona Kikolomo amekuja nyumbani hapo, anagonga, jamaa anatoka nje, akamwambia vipi? Akamwambia ah, nimekuja bwana kwa ajili ya kuongea na wewe, najua ukuja kwenye party, lakini nimeamua kuja hapa tuzungumze, kuna kitu muhimu sana nataka tujadili. Jamaa akaambia unajua nini, ah, imekuwa sikuelewi, yani wewe kuwa straight, unahitaji nini kutoka kwangu? Maana naona mara unaniita kwenye party, mara unaniletea chakula, sijaelewa unataka nini. Hebu kuwa straightforward, mimi ni mtu ambaye nipo straightforward, kama una kitu nakihitaji niambie. Dada akasema ah, kwa kweli mimi napenda wanaume ambao wapo nyoka, wapo sawa, wapo kwenye mstari, basi ndo maana mimi nimekuja hapa nikuambie kwamba ninakupenda. Akamwambia unajua kila kitu ambacho nilikuwa nikifanya ni kuonyesha kuwa nakuhitaji, lakini naona kama haunotice hivi. Ukweli ni kwamba nakupenda sana, nakupenda sana, so mtu natamani uwe kwenye maisha yangu. Jamaa akamwambia samani sana, najua sana na nimeona ishara nyingi sana kuwa unanipenda, lakini mimi sihitaji kuwa kwenye mahusiano na wewe, na mtu wangu mwingine ambaye ninampenda. Wakati mzigo unaendelea, nikukumbushe kwamba kama una shida ya wifi basi waone King Arthur Wi-Fi Service waweze kukupa wifi ya Airtel ya ODU ambayo inakuja na bando la mwezi mmoja bure kabisa kutumia bila kikomo. Piga namba ya simu ambayo ipo kwenye screen hapo uweze kuhudumiwa. Kumbuka hadi mikoani wanatuma popote pale ulipo, ukiwa Dar es Salaam free delivery, kifaa kinakufikia, nawe mikoani pia free delivery, kifaa kinakufikia bila shida yoyote. Akamwambia kuna shida gani? Kwani mimi nina ubaya gani? Kuna sehemu ambayo nimekukosea au nina kasoro? Akamwambia hujanikosea, una kasoro, lakini mtu ambaye ninampenda ni rafiki yako Ruth. Akamwambia unasemaje? Rafiki yangu Ruth kweli? Mshikaji akawa ameingia ndani, dada akasema yani Ruth amefikia hatua hii. Amekuja hapo kwenye mgahawa wake akachamba sana umbea, akamwambia haiwezekani, wewe unajua kabisa yule mwanaume nampenda, kumbe wewe una date naye kwa siri siri, eh? Yaani umefikia hatua hiyo. Ruth akamwambia bwana, acha na mimi bwana, wewe mwanaume kwanza ungemmanipulate, alafu mwanaume wako ambaye unasema sijui unampenda sijui kitu gani, mimi sikumuomba yeye kuwa kwenye mahusiano na mimi, yeye ndo ameniomba na sikuwa nimemjibu chochote, nimwambia tu acha nifikirie. Akamwambia kwa nini hukumwambia kuwa humtaki? Akamwambia hapana, sio kama simtaki na singeweza kumwambia jibu kama hilo, nimwambia tu acha nijifikirie. Na usichokijua ni kuwa hiyo siku ambayo ananiambia kuwa ananipenda, nilianza kukupigia debe wewe, nikamwambia kuwa rafiki yangu anakupenda, kama vipi unaweza wako muangalie kwa jicho la tatu, lakini akasema wazi kabisa kuwa hakupendi, kwa hiyo acha kunisumbua. Sasa pale ikawa imezuka vurugu, dada akaambia utaona, huwezi kunichukulia mwanaume wangu hivi hivi, yani mimi nitakuonyesha, yani wewe ile haijaisha hapa. Sasa baada ya muda kidogo tunaona dada ameshamkubalia mshikaji penzi paja hapo, jamaa amerudi amepata kazi, kwa hiyo dada amefurahi mwenyewe, amekumbatiana pale makisi kama yote. Mshikaji wake anaambia mwanangu, naona umepata dodo. Ah, amepata dodo ndio, yule ni bibi wangu sasa hivi. Akamwambia my guy, hongera sana. Dada kaa kinatoa mkono wa kwaheri pale kinaagaaga. Basi bwana, maisha ni mazuri, maisha ni matamu. Siku nyingine hapo tunaona wapo zao kwenye romantic fulani hivi, makisi kama yote jamani. Ah, mambo ya watu wazima hayo. Ah, ni makosa jamani, jamani. Jamaa akawa anasaidia hadi kwenye mgahawa, yani kuweka viti na nini, muda wote tu ni makisi, ni kumbatiana, yani ni mapenzi mapenzi tu, vitu vinanoganoga jamani, hatari kabisa. Basi bwana, siku hiyo sasa wapo zao hapo wana enjoy, akawa amekuja huyo anko, huyo ni anko wao, anko huyu dada Ruthi pamoja na Bimbo hapo. Akawa anasema kwa hiyo wewe unaitumia nyumba marehemu dada yangu kama sehemu ya kufanya uchafu wako, kwa kweli siwezi kukubali. Wewe ni kama malaya, unaleta wanaume hapa unakuwa nao kwenye mahusiano, yani kwa kweli siwezi kukubali hili swala, lazima huyu mwanaume aondoke na kwenye nyumba yeye uondoke, siwezi kuacha hii jambo likiwa linaendelea. So jamaa akawa amechamba sana umbea pale. Baada ya kuondoka huyo mshikaji akawa anamuuliza dada, yule ni nani? So dada akawa anasema ukweli, anambia kiuhalisia, wewe Bimbo sio ndugu yangu kabisa, yani ni kwa sababu mimi nilikimbia nyumbani kwetu, tuna uwezo, ila nilikimbia kutokana na wazazi wangu walikuwa wananilazimisha kuoana na mwanaume ambaye simuhitaji. So nikajikuta nimeingia mtaani na safa, sina sehemu ya kuishi, sina sehemu ya kukaa, maisha yalikuwa ni magumu sana. Niliendelea kupata tabu mpaka siku ambayo mama yake huyu Bimbo alinichukua mtaani. Kuanzia hapo nilikuwa namuona kama mama yangu na familia ndio ikaanzishwa hapo. So ikaenda mwisho wa siku yule bi mkubwa akawa amefariki. Baada ya kufariki, mali na urithi wa hii nyumba aliniachia mimi pamoja na Bimbo. Kwa hiyo akanambia kwamba huyu ni mdogo wako, hakikisha unaishi naye vizuri na maisha yanaenda kama kawaida, na bila kusahau anasoma na kufikia level kubwa ya elimu. Kwa hiyo haya ndo mambo ambayo alimuhusia. Lakini sasa huyu anko amekuwa akija kila siku hapa na kuhitaji kuuza hii nyumba kwa sababu anaona ndo njia pekee ya kunikomoa ama njia pekee ya kufanya maisha yangu yaende kushoto, na anaona kwamba hii mali mimi hainihusu wala Bimbo pia haimuhusu. Anataka kumdhulumu yule malaika, lakini pia anataka kunidhulumu na mimi kwa sababu huu urithi nimeachiwa mimi pamoja na Bimbo. Sasa baadaye tunamuona huyo Kikoromo amekuja hapo kwenye mgahawa akawa anamtambia kwamba unaona, yani wewe utajuta, yule mwanaume mimi ndo nilimwambia aje pale, nimempa mambo alafu nimwambia aje akuoneshe shughuli. Akaambia kwa hiyo ndo umefanya kile? Eh, nimefanya kwa sababu umeniibia mwanaume wangu, yani nitakuonyesha.
Na hiyo ni trailer tu, bado picha kamili. Wakati mwingine sasa huyo anko amekuja tena akawa anasema, jamani, kama nilivyowaambia kuwa mnahitajika kuhama kwenye hii nyumba kwa sababu nataka niuze, ni nyumba marehemu dada yangu. Sasa huyo jamaa kwa sababu yeye alikuwa amesoma masuala ya sheria, kwa akawa anamwambia, yani wewe siwezi kusimama hapa nikaona unaendelea kumtukana msichana kama huyu ambaye hana hatia yoyote. Nikwambie tu nitakuja nikufanye kitu kibaya. Hauna umiliki wowote wa chochote kati ya hivi ambavyo vipo hapa. Mali zote zimeandikwa kwenye majina ya huyu Ruthi pamoja na Bimbo. Sasa wewe kama unataka kuozea jela, wewe endelea tu. Sasa baada ya pale huyo anko akawa ametishika, anasema mtaona tu, mtaona, anasema hizo mali hamna namna ya kuzichukua nyinyi, hizo mali ni za marehemu dada yangu. So baada ya pale ikawa kimekimbia. Sasa kuna siku moja wakati huyo dada hapo Ruthi yupo zake kwenye mgahawa, mara tunamuona yule dada ambaye alikuwa kwenye nyumba ya kina Somto kule, yani ni mwanamke ambaye ilibidi aolewe na Somto, amekuja. Dada akawa amemwangalia, alafu amesalimiana, akaambia ingia ndani nipakulie chakula. So baada ya pale, baada ya kupakuliwa chakula na biashara kuendelea, naona amerudi nyumbani hapa. Sasa nagundua kwamba hao wawili walikuwa ni ndugu, wakawa wanapiga story pale, maisha ya nyumbani yakoje, maisha yapo mazuri tu, sijui kwa nini hutaki kurudi, naomba tu usamee kile ambacho kimetokea. Baada ya muda tunamwona Somto amerudi, amefika hapo anashangaa, huyu amefikaje hapa, nini kinaendelea? Ruth akawa anauliza, hivi nyie mnajuana kwani? Akaambia tunajuana. So baada ya pale ikabidi sasa story itolewe, ukweli ukawa umewekwa hadharani. Sasa dada akawa amejua kwamba mshikaji kwao ni matajiri wakubwa sana na amekuwa akimuigizia kama maskini muda wote, kwa nini kuniambia ukweli? Sasa mshikaji naye akamgeuzia kibao, na wewe kwa nini kuniambia ukweli kama kwenu ni matajiri? Akaambia sababu hiyo ambayo ilikufanya wewe ufiche na mimi ndio sababu hiyo ilinifanya mimi nifiche. Basi bwana, hakuwa na namna zaidi ya kusameana, maisha mengine kuendelea. Sasa baadaye ikabidi dada amwite mdogo wake aongee naye, huyo ambaye ilibidi aolewe na Somto, akabidi amwite mdogo wake azungumze naye, anamwambia vipi, huyu ni mwanaume ambaye mimi niliambiwa kuwa atanioa, lakini nakuona upo naye. Sasa dada huyo Ruth akasema, unajua sikufichi, kiukweli Somto amekuwa ni mwanaume maisha yangu, yani amenipa kila kitu ambacho nakihitaji, ananipa hali ya kujiamini na kila kitu. Kwa namna yoyote ile siwezi kumwacha, na nakuomba sana, kama una feeling naye basi ziishie hapo, kwa kweli siwezi kukubali kumpoteza kwa namna yoyote. Basi bwana, kwa sababu huyo dada yeye ndo alikuwa mkubwa, ikabidi asacrifice furaha yake kwa ajili ya mdogo wake. Sasa ikafikia hatua ikabidi wakubaliane tu kwamba kila mtu arudi kwenye maisha yake ya uhalisia. So mshikaji siku hiyo akawa amerudi nyumbani, amemleta na huyo dada kwa ajili ya kumtambulisha kwa mzee wake kwamba huyu ndo mwanamke ambaye ninamhitaji. Sasa baada ya kufika pale, mzee akawa anamuita huyo dada kwa jina lake, Ruthi, vipi unaendeleaje? Sasa akawa anashangaa huyu mzee amemjuaje kama anaitwa Ruthi? Akasema najua mmeshangaa sana, nimejuaje kama anaitwa Ruthi, lakini nikwambie tu wewe ni mwanangu, kwa hiyo nisingeweza kukuacha hivi hivi ukaendelea kusafa. Alafu baada ya pale akamwita, kijana, hebu toka huko. So tunamuona huyo mshikaji ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa wa Somto anatoka ndani, anaambia wewe umefuata nini hapo, umefikaje hapa? Akaambia hapana, mimi nilikuwa ni mwajiriwa baba yako na aliniajiri kwa ajili ya kuhakikisha ninakufuatilia na unakuwa sawa muda wote, yaani hakuna kitu kibaya kinakukuta. So mzee aliajiri mtu kwa ajili ya kuhakikisha mwanae anakuwa kwenye hali nzuri, yani hakuna jambo baya lolote ambayo inamkuta, licha ya kwamba alikuwa amekosana naye na kumwambia kuwa hahitaji kumuona nyumbani kwake. Baadaye ikabidi Somto aje kuzungumza na huyo dada yake Ruth hapo, akawa anamwambia kuwa unajua wewe ni mwanamke mzuri sana na kwa kweli mwanaume wote ambaye atabahatika kuwa na wewe basi atapata mke bora. Dada akauliza, kwa hiyo wewe sio mwanaume ambaye unatamani kuwa na mimi? Akaambia hapana, moyo wangu unapenda mtu mwingine, moyo wangu unampenda mdogo wako, kwa hiyo kwa sasa nahitaji tu kuwa na yeye, sihitaji kuwa na mtu mwingine yoyote. Basi dada akaambia sawa, nimekuelewa, usijali, nimeshazungumza na mdogo wangu na wewe pia umeniambia kuwa unihitaji, hakuna namna, siwezi kulazimisha mapenzi. Basi ikawa imepita muda au wawili, Ruthi pamoja na mshikaji Somto akawa wameoana na maisha yao akawa yanaendelea. Kwa hiyo walikuwa wanampigia video call Bimbo kumuuliza maendeleo ya chuo yakoje, kwa sababu walikuwa wameshaanza kupitia ile scholarship ambayo walikuwa wamepatiwa na familia, ama scholarship ambayo ilikuwa inatoka kwa mzee baba yake Somto. So mzigo wetu unaishia hapa. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Destined Heart. Sawa kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.